Asante sana. Basi kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini, napenda kutumia fursa hii kuikaribisha katika Jamhuri ya Afrika Kusini klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club, na kama mnavyoona tumeandaa chumba hiki kwa ajili ya mapokezi yenu, lakini nia na madhumuni ni kuwafanya kwanza mjisikie mko nyumbani, lakini pili mjione kabisa kwamba serikali imeambatana nanyi all the way from Dar es Salaam to Johannesburg, na kutoka hapa tunaambatana na nyinyi all the way to Durban kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa tarehe 27. Sisi kama ubalozi tuna furaha kwamba kuja kwenu hapa ni kielelezo kwamba mpira unaendelea kutuunganisha watu wa mataifa tofauti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini na Jamhuri ya Afrika Kusini, lakini pia na watu wengine ambao kama mnavyofahamu mchanganyiko wa watu wote, masuala haya ya michezo na yakaendelea kutuweka pamoja. Kwa niaba ya ubalozi, neno letu ni moja, karibuni sana. Lakini neno jingine la pili na la mwisho ni matarajio yetu kwamba ujio wenu mmekuja kushinda, hamjaja kushindwa, hamjaja kuwasindikiza kuelekea katika fainali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatakia kila la heri katika safari yenu, na nitumie fursa hii kuwatakia pia viongozi matayarisho mema katika mchezo huo kabla hatujamaliza hayo yote. Lakini pamoja nami leo hii najua kuna viongozi wakuu kutoka Simba watapata nafasi ya kuongea dakika moja, lakini nimeambatana na Bwana Hassan Mkala ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania hapa Afrika Kusini, na nimeambatana pia na Bwana Alex Minja ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Watanzania hapa Afrika Kusini. Basi langu mimi liishie hapo. Karibuni sana katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Tunawatakia kila laheri katika mchezo wa kesho kutwa tarehe 27. Karibuni sana.
Simba
Nguvu moja.
Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa niaba ya serikali. Tumesafiri salama, tumeondoka nyumbani asubuhi na tumeingia hapa bila tatizo lolote. Kipekee kabisa kwa niaba ya msafara mzima na wanasimba wote waliokuwepo hapa South Africa, waliokuwepo Tanzania na ulimwenguni, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani na upendo wake kwa timu yetu. Tumepata msaada mkubwa sana na ushirikiano mkubwa sana. Nadhani taarifa hizo tutazitoa huko baadaye, lakini kimsingi mapokezi yalikuwa mazuri na maandalizi yako vizuri. Ndugu yangu, kwa niaba ya wanasimba, sisi tunawashukuru sana Watanzania wanaoishi hapa Afrika Kusini. Hii ni mara yetu ya tatu tunakuja kucheza mechi katika hatua hii ya robo na nusu, lakini wote wamekuwa na wanatuunga mkono sana. Na tunaamini kabisa wapo ambao si washabiki wa Simba pase, lakini wanakuwa ni washabiki wa Tanzania. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya wanasimba wote, moyo wenu wa upendo na mnatuonyesha ule Utanzania halisi. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwatakia heri nyingi. Mungu awajalie katika kila jambo lenye heri na nuru. Coach, I was telling you this is our second home. You know, our relation between South Africa and Tanzania has been for so long. So I will going to give appreciation to the ambassador of Tanzania in South Africa. But also we want to promise you have a lot of fans in the stadium. Tanzanians and East Africans and whoever living in South Africa, they will be at the stadium to support you. So don't you worry, this is our second home. So we believe we can make it here. Players and all technical bench will get a maximum support from the government. As Ambassador said, they will be here with us and they are coming down to Durban to the game, and they will make sure they facilitate everything needed and everything possible to make sure that we have a conducive environment for us to make a play in our next game. Thank you very much, Mr. Ambassador, and thank you all. We are just stopping here to get a carpet from him, and also just a station to wait for our checking in for the next flight. So don't get yourself worried that why are we not here? No, we're just here to say hello to the ambassador. We can get a word from the government side, and we just making our appreciation to them for every support we have been making from the day one. Ambassador here in South Africa and everywhere.
We went to Egypt, you have seen the same. We went to Algeria, we went to Tunisia, Morocco, everywhere. So thank you very much, Mr. Ambassador. And just take our word to the government hall that we really appreciate for the maximum support we are getting from the government. Thank you very much.
Thank you so much.
Karibu hapa kama mwenyekiti wetu.
Atuambie watakuja wangapi?
Uwanja.
Simba.
Nguvu moja.
Kwa kweli nimefarijika sana kwa ndugu zangu kwa mara nyingine. Mara ya kwanza au mara ya pili mlikuja mkacheza na Orlando Pirates. Sasa hivi mnakwenda kucheza na timu ambayo haina uzoefu hata kidogo katika mashindano haya, kwa sababu nyie ndio jungu kuu. Maana tunajua jungu kuu alikosagi hata ukoko bwana, si ndio? Kwa sababu nyie ndio wababe wa Tanzania. Na uhakika maneno haya yanaweza kuwachoma wengi, lakini ndio uhalisia kwamba wababe wa Tanzania ni Simba Sport Club.
Ni kweli.
Mabosi wa Tanzania kwenye soka la kimataifa ni Simba Sport Club. Sisi kama Watanzania hapa nchini Afrika Kusini tunawahakikishia kuwapa hamasa na ushirikiano wa aina yoyote mtakaohitaji katika mchezo wenu wa tarehe 27 mwezi huu. Tumeshahamasishana vya kutosha, tumeshaandaa mabasi ya kusafiri kutoka mikoa tofauti tofauti vya kutosha. Watu wapo wanawasubiri kwa hamu ndani ya Durban. Pale pale Durban kuna miji midogo midogo mingi na tumeshawaandaa Watanzania wa kutosha kwa ajili yenu. Kwa hiyo mimi na uhakika kutokana na support tutakayowapa, sisi upande wetu sisi tumeshamaliza yote tunayotaka kuyafanya. Kwa hiyo kazi imebakia kwenu, na kutokana kwamba mnakwenda kucheza na timu ambayo haina uzoefu katika mashindano haya, pointi tatu ni haki yetu.
We are waiting for you.
Yaani kiufupi sio pointi tatu tu za kesho kutwa, mpaka kabisa kuchukua na kombe, ili kombe tunalichukua sisi. Yaani hili mimi na uhakika, wala moyo wangu ni mweupe kabisa kutokana na mashindano haya. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi njema, fanyeni kazi vizuri, wala msihofu. Sisi wa Tanzania tupo kwa ajili yenu. Tupo kwa ajili yenu, tutakuja kwa shangwe za aina yoyote. Tutajikusanya na vikundi vya aina yoyote. Tutakusanya na wake zetu tulioa hapa Afrika Kusini na watoto zetu tutakuja nao. Kwa hiyo msiogope. Kwa hiyo uwanjani, uwanja South Africa wana viwanja vizuri. Wana viwanja vizuri. Mimi na uhakika kwanza kocha amecheza Maritzburg United kwa muda mrefu, anapafahamu vizuri. KZN, the coach has been in KZN, I mean, has been in KZN for quite some times. He played for Maritzburg United, we know him very well. He's got too much experience of KZN. So sidhani kama kuna cha ajabu cha aina yoyote atakakwenda kukiona huko. Kwa hiyo coach, we need a win from you. We need a win from all the players. We support you. We have got 100%, 100%, we are 100% behind your back. So don't worry, you go take Tanzanian flag